Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady. Zari ameweza kushare moja ya video kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat. Video hii inavyoonekana, Zari the Boss Lady amewamisi watoto wake, yaani TIFFAH na NILLAN. Unajua watoto wake wako Tanzania, wako Bongo kwa baba yao mzazi, na Zari the Boss Lady amekuwa akiishi nao, yani ni kampani yake tuseme, asipowaona anahuzunika sana. Sasa Zari the Boss Lady ameweza kushare moja ya video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na watoto wake. Nadhani ni video ya kitambo, lakini ameamua kuishare kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, kuisanua familia ya DIAMOND Platnumz kwamba amewamisi watoto wake, amewamisi TIFFAH na NILLAN, amewamisi kampani yake. Video yenyewe ambayo Zari the Boss Lady anazungumza na watoto wake ni video hii hapa.
Good morning, beautiful baby.
Good morning.
Hey, Mama. God's blessings is when we wake up and we're breathing and everybody's alive. Look at you, Mama. Mamzo. Good morning, Mama. You all right? Let me see your pretty face. How do you sleep?
Good.
Oh, yeah?
But somebody's sleeping here.
Every time we want to swim, the weather just switches up, so. How do you? It's really bad outside.
Oh, Reza, he's sleeping with us.
Mm-hmm.
His name is Zaid, was right there.
Oh, you. Hey, Kuzo.
He said if he's got to sleep in a blanket, if he's so cold. Did you sleep with him? So.
Kuzo.
Na fikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo Zarina au Zari the Boss Lady ameweza kuishare kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat. Video hii pia Zari the Boss Lady ameweza kuiposti tena kwenye ukurasa wake wa Instagram, na wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao mengi sana kuhusiana na familia hii ya Zari the Boss Lady, watoto hawa wa Zari the Boss Lady. Zari ameimisi familia yake, amewamisi watoto wake. Ni kweli kama mtu umemzoea kukaa naye, kuishi naye, unacheza naye, unashare naye mawazo, ni lazima umisi. Akitoka siku mbili lazima umisi. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Zari the Boss Lady kuhusu watoto wake hawa, yani TIFFAH na NILLAN wakiwa Tanzania kwa baba yao mzazi ambaye ni DIAMOND Platnumz. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata ningelikuwa ni mimi lazima niwamisi, nimezoea kucheza nao. Oh, hata angekuwa ni yeye lazima angewamisi. Kiukweli ni lazima angewamisi. Lakini huyu akasema Zari ni mama bora sana, Zari ni mama bora sana, mashallah, umewamisi wanao, lakini suni watarejea. Naambiwa hivi karibuni watarejea. Happy New Year Zarina the Boss Lady. Tuachie kidogo tuwalee watoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama unajitahidi na uzao wako sana, mama unajitahidi na uzao wako sana. Cute family Zarina, cute family, yani familia ya Zari ni familia nzuri. Lakini huyu akaja akasema familia bora hii sana, familia bora sana. Lakini wababe kuzaa bana ni raha sana. Amazing happy new year 2024. A happy new year 2024. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, huyu akaja akasema wow, Zari the Boss Lady na marafiki zake. Mama ni rafiki wa watoto, mama ni kimbilio la watoto. Kumbe mfupi au ni Nimeangalia kwa macho mengine, sasa sijui alimaanisha nini hapa. Lakini TIFFAH na NILLAN ni watoto kipenzi wa ZARI the Boss Lady. TIFFAH and NILLAN ni watoto kipenzi, ni watoto ambao wanapendwa sana na mama yao. Ni kweli hamna mtoto ambaye hapendwi na mama, kila mmoja anapendwa na mama. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.